Move. Kuna wakati mpaka Fei alikuwa analalamika ameshika mpira pembeni, striker ambaye alimuonesha anakimbia alikwenda upande mwingine kuliko kumuonesha huyu kwamba nipasie hapa.
Lakini wao kutokufanya vizuri ni kama inawapa sababu mashabiki wengi kuwakumbuka wale tuliowazoea kuwaona.
So hiyo sijui mimi nikiwa mmoja wapo wa shabiki nimeshaona hata wale wamo na tunafungwa na hatuchezi vizuri. Haya mambo yanatokea tu kwenye mpira. Leo tumecheza tungeweza kushinda na hizo stories singekuwepo. Labda mtu aniambie kwamba katika wachezaji ambao hawakuwepo hapa lini ambao walikuwepo na hatukuwahi kupoteza, yaani kwamba tangu wamekuwepo kwenye timu hatujawahi kupoteza au hatujawahi kutoa sare.
Wanasema kwamba unamwacha Msuva hata kama ana timu unamweka Kibabage. Pengine angekuwepo tungepata matokeo zaidi.
Namheshimu sana Msuva, lakini simkosee heshima Kibabage. Kwa hiyo nadhani iishie hapo hapo.
Zaka mfupi.
Si umeelewa?
Ndio.
Tusiwavunje moyo wachezaji wetu. Tusijadili nani kaitwa nani hajaitwa. Tusijadili hiyo kitu. Mbaya sana. Kwa sababu ngoja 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 kwanza nikueleze.
Lakini nafasi bado kwa.
Hata Msuva alipoitwa kuna watu waliachwa. Si ndio hivyo inakuwa?
Ndio.
So hamna haja, hakuna hoja ya msingi sana kwenye nani kaitwa nani hajaitwa. Cha msingi tulikuwa tushinde mchezo huu, hatujashinda, tunashinda mchezo ujao inshallah.
Lakini mwanzo alisema alama 9 nyumbani.
Hii ni mipango, lakini sio kila mpango unakuwa. Wewe unapanga lako, Mwenyezi Mungu anapanga lake, wapinzani wanapanga lao. Si ndio iko hivyo maisha? Yeah. Nadhani.
Kwa namna ambavyo umefuatilia mchezo, umebaini tatizo gani ambalo, sababu gani ambayo tumepelekea kupoteza labda mchezo wa leo, labda kwa kupata alama moja,
Da, tumepoteza.
kwa kupata alama moja?
Hatukufunga goli tu la ushindi, tungeweza kufunga tungeshinda, lakini hatukufunga na tulikaribia kufunga, tulipata nafasi za kufunga hazikuwa. So usipofunga huwezi kushinda mchezo, na ndio hicho kuwa.
Asante sana.
Asante sana.